Ndio matendo ambayo yako karibu zaidi kumpeleka mtu kwenye uchamungu. Kwa hiyo hofu mbili za Mtume ni itibau la hawa, kufuatisha matamanio ya nafsi. Akasema fa innahu ya'dilu anil haq, kufuatisha matamanio ya nafsi madhara yake makubwa inakengeusha haki. Haki haitopatikana. Unajua kwa nini haipatikani haki? Jana tuliambiwa darasa ya subira pale, lakini katika nyongeza ya pale ni kwamba, nyongeza nzuri tu, ni kwamba ashahawati, matamanio yanavyozidi kwenye mwili, akili inapungua. Ndio kanuni. Matamanio yakipungua, akili inazidi. Ndio sababu malaika wao wana akili tu, kwa sababu hawana matamanio kabisa. Wanyama hawana akili kabisa, kwa sababu wana matamanio tu. Binadamu ana matamanio na ana akili. Sasa matamanio yakizidi akili kwa mwanadamu, huyo anakuwa mbaya kuliko wanyama, anakuwa chini ya daraja kuliko mnyama. Mtume akasema hii ndio hofu kubwa anayoiogopea, kwa sababu watu watakuwa ni wakatili kuliko simba anavyomfanyia ukatili swala, kuliko ukatili wa mnyama yoyote mkali. Mwanadamu atakuwa ni zaidi ya mnyama kama matamanio yataachwa tu, na kwa kuachwa matamanio yatawale, ndio hapa sasa unaona uadilifu haufanyiki. Mtu kama hana imani, imani kazi yake ni kusagasaga matamanio na kuzipandisha akili za watu kuwa juu. Kipandisha akili za watu kuwa juu, watawala, viongozi, watu mbalimbali, atajali kunufaisha kuliko kupata yeye chochote. Atajali kunufaisha watu wote, atatazama mbali manufaa jamii kuliko manufaa yake. Mtume akasema jambo la kwanza analihofia ni itiba'ul hawa, kufata, kuendekeza, kufuatisha nafsi nataka nini, matamanio. Na tukiishi hapa kwenye matamanio, ndio lile jambo ambalo alijutia Zulekha au Zalikha, yule mke wa mfalme, ambaye alipoishi na Nabiullah Yusuf alayhi salam, akili ikapungua kuona kwamba mimi daraja yangu kwa huyu Yusuf ni kama mama yake. Akaamua yule ambake Yusuf alayhi salam, akachana kanzu yake nyuma ya mgongo wake kutaka kumbaka wakati Yusuf anakimbia, mpaka wakakutana kwenye mlango, kwa mujibu wa Qur'an. Kukutana kwenye mlango, akakutana na mfalme, anawakuta kwamba huyu anamvuta. Haraka haraka akawa yule mama kusema hakuna adhabu ya yoyote anayefanya makosa haya ila ni kufungwa au kuadhibiwa adhabu iliyokuwa kali. Kumbe yeye ndo kamtaka yule kijana. Unajua kwa nini ilikuwa vile? Akili imeondoka kabisa, matamanio yametawala akili. Akaadhirika, akaaibika, kama anavyosema Imamu Busiri, innal hawa ma tawalla yusim au yasim. Matamanio yanavyotawala ya kulama tawalla, kila anavyozidi kutawala moyo, kutawala moyo, haya matamanio yanaua au yanatia aibu. Maana kazi ya matamanio ya nafsi ni mbili tu. Matokeo makubwa ya tamaa ni mbili: kifo, kuua au kufa wewe, au kama sio kufa wewe ni kumuua mwenzako. Kama sio kumuua mwenzako ni wewe kuadhirika, kuaibika. Kwa sababu yale matamanio yanapokwenda unakuwa kama mnyama, huoni kama unafanya jambo la aibu mbele za watu. Matamanio yakizidi, Mtume akasema ni hofu anaihofia. Kweli Zulekha yule akaadhirika kwa sababu ya itibau la hawa, kuendekeza matamanio ya nini?
Na yeye ndo alikuwa ni kiongozi wa ile nyumba, si ndo mwanamke? Kashindwa kumuongoza yule Yusuf kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo ni wito kwa viongozi wa vijiji, hata wilaya, mikoa kadha, wajitahidi kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, atatuongoza vizuri sana. Mwisho ikawa ni aibu kwenye mji wa Misri, nchi ya Misri yote, kila mtu anasema kivyake. Ha, first lady queen amemtaka kijana, queen anambaka. Aibu ikazagaa, alivyoona ile aibu imezagaa, akaona naye alipize, aitishe mkutano wa wanawake wote na hakikishe wale wambea wote wa mji wanakuwepo, awakusanye wote na awape visu vikali, na awape viazi hivi na nini na nini na wamenye. Tulijikubaliana juzi viazi vya watu tumevikuta vilikuwepo tangu enzi hizo, eh? Situkubaliana jamani, sio kama vimeanzia hapa Lukozi, tangu Adamu huko viazi vipo tu. Kwa akawa vile vya kukatakata akapewa katekate, akamtuma yule, si mtu wake ni kijana wa nyumbani, kwamba atoke. Alivyotoka wale wanawake, alipomuona yule wa kwanza, sasa jamani, hebu angalieni huku anaendelea na kazi, jamani, angalieni huyu na angalieni. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Walipomuona akbarnahu, walitakidi yeye ni jambo kubwa sana. Walimuitakidi, waliona yeye lile ni jambo kubwa mno, kama ni mtu mkubwa sana, wakamkuza kweli kweli. Ule uzuri wake wale, kila mwanamke alikata mkono wake, hatambui kama anakata mkono. Na hawa sasa pia kilichowafanya wewe hivyo ni hizo tamaa. Walimtamani, ndio lugha inayoeleweka zaidi, au akili kapotea, wakasahau kwamba wanakata nyanya, badala yake wakawa wanakata mikono, damu zinamiminika, wamekodoa macho tu mpaka alipopotea, kila mtu akijitazama amekata kata mkono wake. Faqata'na aydiyahunna, wakakatakata, kata binau ya takthir, wakakata kata mikono yao, wakasema hasha lillah, ametakata Mwenyezi Mungu, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu. Ma hadha bashara, mwanadamu wa namna gani huyu? Huyu ni mwanadamu wa namna gani huyu? Si mtu huyu. In hadha illa malakun karim. Maanake walistaajabu kwamba huyu ni mtu wa namna gani, huyu malaika. Sasa tamaa zikawaponza, yule Zulekha kaadhirika kwa kumtaka nani? Kijana wake wa ndani. Hawa nao wameumia kwa kukata mikono, sababu itiba'ul hawa, kuendekeza matamanio ya nafsi. Kama hali ni hii mpaka mtu anakatakata mikono yake, msimamizi wa mambo ambaye ana tamaa, unadhani atasimamia sawa sawa? Msimamizi wa mambo ambaye hana imanu billah atasimamia mambo sawa sawa? Hana kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, turudisheni nyoyo zetu kwa Mungu, tuzijengeni nyoyo zetu kwa Mungu kwa hakika, ili ukipewa madaraka ya kuwatawala watu, kuwasimamia watu, uweze kuwasimamia kwa uadilifu, dunia iende vizuri. Lakini naye akaona hapa hapa hawa wameumia na mimi nimeathirika, mimi nimeathirika, hawa wameumia. Kwenye ile kabineti ile, katika ile siku ya hadhara ile, akatoa hutuba, na nukuu maneno machache ya hutuba yake.
Alisema innal hirsa washahwata sayara muluka abida wasabra wattaqwa sayara alabida muluka, hakika pupa na tamaa ziliwageuza wafalme kuwa watumwa, na hakika subira na uchamungu ziliwageuza watumwa kuwa wafalme. Mimi na nyinyi ndugu zangu, utakapotaka ufalme, anza kuwa mtawala wa nafsi yako. Ni kama Qur'ani katika aya ile ya kutuambia kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah, ni kama inatuambia Qur'an, ukitaka kuwasimamia watu hakikisha unasafisha nafsi yako na tamaa. Itibau la hawa imeleta kuendekeza matamanio ya nafsi, imeleta matatizo makubwa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Hapa Tanzania inakumbukwa yale mauaji ya albino. Huku kuliposomwa somwa kidogo dini yawezekana hayajafika, lakini mahala ambapo kulikuwa hakujasomwa dini, mauaji ya albino yalisumbua sana. Ni kwamba mtu kazaliwa, Mwenyezi Mungu tukamjalia kwamba ngozi yake haijajitokeza. Watu wanakimbiza albino kama anakimbizwa paka. Ni mtu anakimbizwa kama paka, kama swala, kama digidigi. Akikamatwa yuko hai, mtu anachukua mkono huu, huyu anachukua mkono, huyu anachukua mguu, wanamwacha. Kisa kaambiwa mkono albino ukiupata unakuwa tajiri. Itibau hawa. Hofu ya Mtume hapo utaona ilikuwa iko mahala pake, ndivyo sivyo? Lakini hapo pia utaona madhara kutokuwa na iman, madhara ya shirki. Shirki ikikutana na watu ambao wana tamaa, watu ambao hawana hofu ya Mungu, na shirki katawala mahala hapo, mji huo hautokalika, nchi hiyo haitokalika. Kuna mahala wakati tunasafiri tunakwenda Singida, kuna mkoa tulitua kidogo, tukazungumza na shekhe wa wilaya ile, alisema tuombeeni dua mahala hapa, tuombeeni dua kwa sababu tuna mtihani mkubwa. Mtihani wenyewe ni nini? Makaburi yanafukuliwa, na yale makaburi yakifukuliwa, si kwamba kuna kitu gani wanafanya, ni ushirikina tu, hisia ya kuwa tajiri. Ye kaambiwa kwamba we ukitaka uwe tajiri lete kiungo fulani au kitu fulani cha maiti na nini, anaenda fanya. Lakini mbaya zaidi, muda mfupi uliopewa, sema siku chache hapa mbili tatu, kumetokea tukio baya zaidi. Wamefukua maiti ya mwanamke waliosadiki kwamba ni mrembo, wakamwingilia yule mwanamke. Haya, sasa hapo kwa nini mtume asiwe na hofu na umma? Hii yote ni kipengele cha kwanza cha itibau la hawa, kufuata kuendekeza matamanio ya nafsi. Lakini jambo lile laweza lika, sasa haya ni mambo mawili yamekutana, kumekutana shirki na kumekutana kuendekeza nini? Matamanio ya nafsi. Mganga wakati mwingine anaweza kafikia kwamba huyu nshakula hela yake, sasa huyu nimpe mtihani gani mzito ambao hatauweza? Nikimwambia huyo hataweza, nitasalimika naye. Akupa mtihani wa kwenda kufukua makaburi, ukifukua muingilie yule maiti, anajua hutoweza kwa kawaida kama akili ni nzuri. Allahu akbar! Yeye hajui kwamba watu wana itibau la hawa, akili hakuna kabisa. Sasa na mnyama, wewe umeona mnyama anayemwingilia mnyama maiti?
Kuona mnyama amuingilie mnyama ambaye ni maiti, umewahi kuona? Lakini binadamu anamuingilia mwanadamu ambaye ni maiti. Ni hiyo, inna ashadda ma takhawafu alaikum ithnatan, nachokuhofieni ummati Muhammad ni vitu viwili, ittiba'u lahawa, kuendekeza matamanio ya nafsi. Ndio haya mataifa yanapigwa ulimwenguni kwa sababu ya itibau la hawa. Mtu anatafuta dhahabu, anatafuta mafuta, auwe mamilioni ya watu wasiokuwa na makosa, waliokuwa matajiri wawe masikini, waliokuwa wazima wawe walemavu, waliokuwa hai wafe, ili apate mafuta tu, apate dhahabu tu. Hii yote ni kukosa imani. Imani ndugu yangu, ndugu zangu, isipopatikana katika ulimwengu, na hivi ambavyo madrasa hizi zinavyopigwa vita, madarasa watoto kurudishwa saa 3 usiku kutoka mashuleni saa 4 usiku, atasoma vipi jambo la iman? Ni kuandaliwa kizazi ambacho kitasumbua sana. Kizazi hiki kikutane na ushirikina, hali itakuwaje? Na sasa kwa sababu kawam, yule mtu ambaye ndo msimamizi wa mambo ya watu, naye ana itibau la hawa, akipelekewa shauri la kwamba mtoto kabakwa, mtoto wa fulani kabakwa, mtoto wa fulani kaingiliwa, akipewa pesa kwa sababu ana itibau la hawa, anakugeuka wewe uliyeleta lile shauri, si ajabu ukakaa ndani. Ndio inna ashadda ma takhawafu alaikum ithnatan, ittiba'u la hawa wa tulul amal. Nasema wa tulul amal, fa amma ittiba'u la hawa fa innahu ya'dilu anil haqq. Kuendekeza matamanio ya nafsi kuna ikengeusha haki. Ukiona haki haipatikani katika dunia, ni kwamba watu wamepunguzwa akili kwa sababu ya kuendekeza matamanio ya nafsi. Mtu anafikiri kisichokuwa na maana, anakifanya ndio chenye maana zaidi, na lile lenye maana naliacha. Ndiyo matokeo ya kuendekeza matamanio ya nafsi. Watoto wetu tangu mtoto mdogo anafundishwa zaidi tamaa, vitu vya kumtamanisha tamanisha. Filamu, mtu anaangalia filamu ya Filipini, filamu ya Uturuki, wanawake, watoto, siku hizi na wanaume nao, anaangalia filamu, hajui kwamba ile filamu kwa yeye, kwa mtoto ina athari kubwa zaidi. Anaweza akaona haya maisha ninayoishi mimi, maisha gani haya, wenzangu wanafaidi, kumbe yale watu wameekti tu, sio kweli. Yule alioekti si ajabu naye ni lofa kweli kweli, lakini ata act kwenye jumba kubwa kuanzia hapa mpaka kule, na namna anavyostarehe pale, mtoto anaona haya ndio maisha. Pale ni kumjenga mtoto kisaikolojia, atamani zaidi kuliko kufikiri. Na mtoto akitamani zaidi kuliko kufikiri, ulimwengu matokeo yake haukaliki. Yule mtoto anaweza akaambiwa lolote. Huyu unadhani huyu mtoto namna hii akasoma mpaka amepata PhD, tumemchagua awe ndio waziri wetu, awe ndio mbunge wetu, awe sijui ndio nani wetu, lakini kajengwa kwenye misingi ya tamaa. Huyu atasimamisha haki? Je, huyu mtoto ambaye kajengwa katika hali hii, kaenda kuoa, kawa ni mzazi wa mtu, unadhani ile familia itakuwa na haki? Ndugu zangu hapa Viti, himizeni watoto kusoma dini, tena kusoma dini sawa sawa. Ndugu zangu Viti hapa na Waislamu kwa ujumla, hakikisheni mnapata walimu wenye uadilifu, mwalimu mwenye tabia nzuri, mwalimu alioleleka Kiislamu, mwalimu anayejali Uislamu, anayemjali Mungu na Mtume, anayesimamia mambo kwa ajili ya Mungu na Mtume, shahidi wa ukweli mbele ya Allah, anayeogopa kesho kuna adhabu kaburini.
Mtafaulu. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh, kama si hivyo kutapatikana fitna kubwa na uharibifu mkubwa. Ikiwa mtoto anaharibikia madrasa, unatumaini kusipokuwa madrasa awe vipi? Ni maamuzi tu, ni mtu mwenyewe kuamua, tafakari mwenyewe aamue kwamba aamue aishi maisha ya namna gani. Lakini kama unataka Uislamu bwana, msingi wake ni haki, msingi wake ni uadilifu, msingi wake ni adabu, heshima, kumfuata Mtume kwa ukamilifu, kwa matendo yake na maneno yake na akhlaki zake. Muislamu kitambulisho chake kikubwa ni tabia, ndugu zangu. Mtu akimwona sio kanzu wala kofia, ni tabia. Ukitokea kule mtu anatakiwa ajue, amuone yule ni Muislamu, namna unavyotembea, namna unavyosalimiana na watu, unavokaa, unavyokula, unavyosimama, unavyolala, mtu anajua yule ni Muislamu. Uislamu ni tabia mabwana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi ala alla ta'dilu, chuki dhidi ya watu isikuchukulieni kutofanya uadilifu. I'dilu, mdumu katika kufanya uadilifu, amri ala dawam. Huo uadilifu wa aqrabu litaqwa ndio kitu ambacho kiko karibu zaidi kukupeleka kwenye uchamungu wa hakika. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche mumwogope Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyatenda. Ulimwengu umechafuka, lakini kwa sababu ya hizi hofu mbili za Mtume, tulul amal ni kule kuwa na matumaini mengi. Mtu anaweza akamiliki majumba mengi, vitu vingi, akasema. Na tulul amal inajengwa na mambo sita tu. Matumaini ndio ghurur za ulimwengu. Mambo sita tu. Moja, elimu. Mtu ukiwa na elimu sana unaweza ukasema, mimi na PhD na master, nitapata tabu vipi? Maisha ndivyo bwana. Maisha sio PhD wala sio master. Maisha wala sio profesa. Maisha ni kushikamana na Mungu. Hakuna tajiri kama mtu mwenye kabuli kwa Mwenyezi Mungu, mwenye imani. Ukimwambia Mungu mambo yanakuwa. Huyo ni tajiri katika huu ulimwengu. Hakuna tajiri kama huyo. Ufahamu? Lakini la pili katika mambo yanayoleta matumaini makubwa katika ulimwengu ni afya njema. Mtu akiwa mzima anaweza akampiga mtu ngumi akaangukia kule, ameona kashamaliza dunia. We bwana, wako watu walikuwa hawa kina watu wa Adi walikuwa na nguvu kweli kweli, lakini unamuona mtu kama mtu wa Adi, mtu mrefu dhiraa 60 kwenda juu. Huyo dhiraa 60 kwenda juu ndio mfupi mpaka watu wote wanacheka. Lakini kizazi hicho kimefutika, hakipo. Jambo la tatu linaloleta matumaini mpaka mtu anaweza asimwabudu Mungu, utajiri. Utajiri unaweza ukamfanya mtu awe mimi si tajiri, nani wa kuniambia chochote? Sasa kuna utajiri unaozuia maradhi Yaani kuna utajiri unaomzuia mtu asiumwe, kuna utajiri unaomzuia mtu asife, au kuna utajiri unamzuia yeye tajiri asifilisike. Mtu ni tajiri mkubwa lakini anafilisika, na akifilisika ana kumbukumbu ya zile njia zilizomfanya tajiri, anaenda zile zile, akienda zile zile anazidi kuporomoka. Maana yeye utajiri wake kapotea kwenye madini.
Sasa anafilisika, anauza nyumba, anaenda kwenye madini. Allahu akbar. Azidi kuzama. Tulul amal. Hiyo ni tulul amal. Nyingine umaarufu. Simu yako imejaa viongozi watupu. Kifunua tu pale contact zako waziri mkuu wa Tanzania. Si contact yako waziri wa mambo ya ndani. Contact yako daktari mkuu wa nchi. Contact yako inazuia mkuu wa kitu gani? Mkuu wa usalama sio vitu gani? Mlolongo watu wote 40 ni watu wa maana watupu. Mpaka mkuu wa jeshi la polisi na pia unaye. Ile contact ukiangalia hivi mwenyewe unaona raha kwamba nani akunibabaisha nchi. Wewe bwana wewe. Wafa mchezo na Mungu. Kwako kukubabaisha. Mbu hawa wanaweza kuzuia malaria usipate. Mungu kumtanguliza mbele, sisemi kama hawana maana. Wana maana kubwa na Mungu awajalie kheri. Lakini wewe sasa unayewatambia, hapo ndo mtihani mkubwa unapokuwa. Ndugu zangu, tegemeo letu zaidi kuwe kwa Mungu. Kingine katika mambo nimetaja mangapi? Madaraka. Ukiwa na madaraka makubwa pia mtu anajiona hayo. Wewe kwa muda wako utasherehesha. Wewe na mimi nakutajia tu, wewe ukifika chumbani kwako sherehesha mwenyewe. La mwisho, kuna utajiri, elimu, madaraka, afya njema, umaarufu. Tumemaliza. Na hayo ndio yanaozalisha matumaini, kuwa na matumaini mengi. Hayo matumaini yanakufanya falhubbu lidunia, kuipenda dunia. Kule Saidina Ali katafsiri hii akasema fa innahu yunsil akhira. Hayo tulul amal inamsahaulisha mtu akhera, hawi mtu wa ibada, kwa sababu anaona kamaliza kila kitu. Ndugu zangu, kubwa zaidi katika hadhara hizi, watu wanatoka mbali, lakini malengo ni kubadilika. Usipobadilika na wewe umehudhuria kwenye hadhara, hujafikia malengo. Na asiyefikia malengo naye pia kuna fungu lake anawekwa na watu. Mimi ninawekwa sababu ni watu, mwenyewe ujiweke utakuwa kwenye fungu gani? Kwamba unafanya mambo lakini hufikii malengo. Lengo kubwa la hadhara ni mabadiliko, watu wamwelekee Mungu, watu wamwelekee Mwenyezi Mungu. Mimi na nyinyi tuwekeni azma kuanzia sasa hivi kubadilika, kumwelekea Mungu, hakika kuelekea. Dunia itakuwa na raha, itakuwa nyepesi, itakuwa na furaha, itakuwa ya amani, familia zetu zitakuwa safi. Kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na ile kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidain wal aqrabin iyakun ghaniyan au faqira fallahu awla bihima wala tattabi'u alhawa alla ta'dilu. Hizo ndio darasa ilikuwa imekwenda kwenye aya hizo mbili. Mwenyezi Mungu namuomba kujalieni nyinyi na mimi katika wale wanaosikiliza na wakanufaika, na atupe ukweli, na atupe ukweli, na Mungu atujalie tuwe wasemaji watendaji, tusiwe wasemaji tunaojitoa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana na wabariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.